Na moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, karibu tena zaidi. Mimi hapa ni VMM na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikupasha tu kwa kiduchu. Naam, niruhusu nianzie katika eneo la Nakuru. Nakuru inaitwa Kiamunyi, eneo la Nakuru ambapo basi kuna waumini wa kanisa moja la hapa walimfokea pasta wakidai kwamba aliwahadaa wachangie binti yake pesa za kwenda kusoma majuu, ili hali alikuwa amepata mchumba. Na kulingana basi na mdokezi ni habari kwamba binti ya pasta alikuwa amepata mchumba anayeishi ughaibuni. Kwa hiyo basi amepata mchumba, yani wachangie mchumba, anaenda kuolewa, unadanganya anaenda kusoma, ama pia ndoa ni masomo. Haya. Hey. Surely. Haya, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Makima Mwea, ambapo basi mfanyabiashara mmoja barubaru aliduaa kufika nyumbani na kupata mademu wake wawili. Huyu ni mtu, wale vijana ambao wanafika mahali, wewe uko kijana umefika mahali una tuhela twako, alafu unachumbia wa wote, unataka kuchumbia 12. Unataka? Kwa hivyo alipokuwa na wawili na wote, akisiku alisema anakuja nyumbani, akakuja akapata wote wawili wanapiga story. Sasa utafanya wote wawili wanapiga, sijui kama walikuwa wanajuana wewe wewe na wewe, sijui, lakini eneo la kule Mwea aliwapata wote wawili. Sasa akadua, akashindwa afanye. Haya, sema usitupe mtama mbele ya kuku wengi. Haya, sijui alifanyaje. Wewe unafikiri alifanyaje? Naam, ni eneo la Mwea. Naam, nikimalizia pale nikafika eneo la Kilifi mjini. Kilifi mjini, wapangaji katika ploti moja waliangua kicheko kwa kuumiza mbavu kwa sinema ya bure mchana, jamaa mmoja alipofichua kuwa mwanadada ambaye alikuwa akiishi naye si mke halali wa ndoa. Yaani umeishi na mtu mpaka tunajua huyu ni mke wa nani, alafu anaambia unajua huyu si mke wangu halali. Na huyo hata mwanadada mwenyewe anajua yeye ndio mke, alafu namwambia mbele ya watu. Wanaume siwe na uaminifu. Really? Sasa mbona anamuumiza mwenzake, wenzake anamchekelea. Haya, yalifanyika kule Kilifi. Nikitoka kule basi nikafika eneo la Mikayauni, iko kule Kivaa, ambapo basi Mwashi Shupavu alishangaza majirani alipojenga chumba chake kando na kuishi single alipozozana na mke wake. Alisema fanya hivi, mimi ni fundi wa mjengo ndio, lakini huyu mke wangu ni sumbua kweli kweli. Kwa hivyo akaamua, kwa sababu yeye ni fundi, akajenga nyumba nyingine kando, akaanza kuishi single, anaka peke yake, na ameacha mke kwa main house. Anasema huyu mke sumbua. Akina dada, lazima mkue sumbua hivyo saa zingine, situliza mpaka mzee anajenga nyumba kando. Haya, tafadhali. Naam, nimalizie eneo la Mount Elgon ambapo basi yasemekana kwamba kuna mama mmoja mjane alibua kisanga alipolilia wadosi wa mumewe kutowahusisha wakwe katika shughuli ya kutoa marupurupu ya marehemu. Mjane huyo alidai hapa wakwe wanapanga njama ya kumnyang'anya kila kitu. Kwa hivyo akaambia dosi, please, kama mnapenda huyu mwenye ameaga, msihusishe wakwe zangu kwa mambo ya kupeana mali ya marehemu. Maana hapo ni na nasema hivyo kwa mazishi. Hakungojea kwa mazishi. Alijuaje? Anaishi nao semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, ni hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, nashukuru sana. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click